Tukiwa tunaangalia ule uamuzi ambao umetolewa na mahakama hii leo na athari zake ni zipi. Sasa tutakuwa tukiangazia, je, mahakama inaposema uchaguzi mpya ina maana gani? Itakuwa ni nini hasa ambacho tutakuwa tukikifanya? Lakini kwanza tujikumbushe sheria hususan katiba inasemaje kuambatana na kesi ya urais. Na kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia kipengee 140 sehemu ya kwanza ya katiba inavyosema ni kwamba mtu yeyote ana hiari ya kwenda mahakama ya juu kupinga matokeo ya kura ya urais katika kipindi cha siku 7 baada ya matangazo kutolewa, hatua iliyochukuliwa na NASA katika kesi hii. Tunavyoendelea na kipengee hicho, sehemu ya pili inasema kwamba katika kipindi cha siku 14 baada ya kesi kuwasilishwa, mahakama ya juu itasikiliza kesi na kutoa uamuzi ambao utakuwa ni uamuzi wa mwisho. Hakuna yeyote ambaye anaweza kupinga au kukata rufaa dhidi ya uamuzi ambao unatolewa na mahakama ya juu. Kipengee hicho hicho katika sehemu ya tatu inasema iwapo mahakama ya juu itafutilia mbali uchaguzi wa urais jinsi ambavyo imefanyika hii leo, uchaguzi mpya utafanywa katika kipindi cha siku 60 baada ya uamuzi huo kutolewa. Kwa hivyo anza kupiga hesabu kutoka leo, zimesalia siku 60 ama 59. Katika sehemu ya kipengee cha 141 sehemu ya pili kinasema kwamba rais mteule ataapishwa Jumanne ya kwanza ambayo ni siku 7 kutoka siku ambapo mahakama itaamuru kuwa uchaguzi wa urais ulifanywa kwa misingi ya kikatiba. Hapa ni endapo kesi itakuwa imewasilishwa mahakamani. Na sehemu ya tatu ya kipengee hicho nayo inasema kwamba baada ya kuapishwa, rais mteule atachukua hatamu za uongozi na kula kiapo kwamba atalinda katiba na kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Hivi kwamba sasa tunavyoona ni kwamba sana sana kile kipengee ambacho kitazingatiwa zaidi ni kipengee cha 143 sehemu ya 3 ambacho kinasema kwamba uchaguzi mpya utafanyika katika siku 60 baada ya uamuzi wa mahakama kutolewa. Na sasa hivi mtazamaji, tumpishe Franco Tieno na kumbukumbu ya safari ndefu ya upinzani, hususan walivyoanza kutafuta haki kwenye mchakato wa upigaji kura ambapo tume ya IEBC imekuwa katikati ya malumbano haya ya siasa.
Kikosi cha upinzani kimekuwa na safari ndefu ya kutafuta haki na uwazi kwa mchakato wa upigaji kura nchini Kenya. Tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC iliyomulikwa na mahakama ya juu chini ya Jaji Mkuu David Maraga haina budi ila kuandaa chaguzi zinazoashiria demokrasia ikiwa mfumo wa kura nchini Kenya utaaminiwa na wadau wote. IEBC imekuwa kwenye uangalizi wa wanasiasa wa serikali na upinzani tangu uchaguzi wa mwaka 2007. Upinzani ukishikilia muda wote kwamba wamekuwa wakipokonywa ushindi kwa njia za ubadhirifu. Ndiposa mnamo wa Julai mwaka 2016 bunge la taifa liliafikiana na bunge la seneti na kupitisha mswada wa kuundwa kwa kamati ya pamoja ya kutafuta namna ya kubandua tume ya IEBC iliyoongozwa na Isaac Hassan wakati huo. Seneta wa Siaya James Orengo na mwenzake wa Meru wakati huo Kiraitu Murungi ambaye kwa sasa ni gavana wa Meru wakawa wenyekiti wenza kwenye kamati hiyo. Kamati hiyo ilipewa siku 30 kutafuta na kusikiliza maoni ya wataalamu, wafanyabiashara wa haiba, mashirika ya wakereketo wa jamii, makundi ya dini, vyama vya siasa pamoja na umma. Matokeo ya kura ya urais yalipotangazwa mwaka 2013, Rais Uhuru Kenyatta alitangazwa mshindi. Ushindi uliopingwa mahakamani na Raila Odinga, sababu kadhaa zikitolewa na mawakili wa muungano wa CORD wakati huo kuhusu dosari zilizojitokeza kwenye matokeo ya kura hizo.
Petition number 5 of the consolidated petitions is hereby dismissed. Petition number 4 of the consolidated petitions is hereby dismissed. As to petition number 3 of the consolidated petitions, the prayer by the petitioners seeking a declaration of recomputation of percentages by the second respondent is declined.
Mahakama ya juu ilipotoa uamuzi chini ya jaji mkuu wakati huo Daktari Willy Mutunga, wafuasi wa CORD hawakuridhika na uamuzi huo uliosomwa kwa haraka na kuwaacha Wakenya vinywa wazi. Masaibu ya kikosi cha Isaac Hassan yakaanzia hapo. Upinzani ukaanza maandamano ya kila siku ya Jumatatu, machozi Monday, machozi kwa maana kwamba serikali ya Jubilee ilikabiliana na waandamanaji kwa kuwarushia vitoza machozi. Maandamano yaliendelea hadi pale kikosi cha Isaac Hassan kikasalimu amri na kuondoka. Isaac Hassan akarejea katika kazi yake ya uwakili.
I've been I've been resting after being in the office for 7 years and 10 months. I think I wanted to get some rest first. But I've started a short-term election consultancy. I'm going to be back into legal practice now. Yeah.
Changamoto walizozipitia Issack Hassan na makamishna wake zilipaswa kuwa funzo kwa kikosi cha afisa mkuu wa IEBC Ezra Chiloba na mwenyekiti Wafula Chebukati. Matokeo waliyotangaza yaliyompa ushindi Uhuru Kenyatta sasa yametajwa na mahakama ya juu kuwa hayakuzingatia taratibu za uchaguzi wa uwazi na demokrasia. Haya ni kwa mujibu wa uwasilisho wa mawakili wa Raila Odinga aliyepinga ushindi wa Uhuru Kenyatta.
14th, they're not there. My lords, they have gone into the IEBC headquarters, and then we hear no more about them.
You'll find that nearly all of them are not standardized. They differ from constituency to constituency. And there are others like Mathira constituency, where the heading of the form is written by hand, Mathira.
That the IEBC has subsequently sought to tamper with prescribed documents after declaration of results.
Wafula Chebukati alipokikalia kiti kilichowahi kukaliwa na watangulizi wake marehemu Zacchaeus Chesoni, marehemu Samuel Kivuitu na hatimaye Issack Hassan, huenda alihitaji utafiti wa kutosha wa kufahamu masaibu ya kiti hicho. Uamuzi huo uliotolewa na mahakama ya juu ya kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi ulioandaliwa na tume ya IEBC Agosti tarehe 8 mwaka huu unaashiria na kukumbusha tume ya IEBC kwamba taratibu zilizowekwa za kufanikisha uchaguzi wote nchini.